My overloving defender. Leo Prezzo nimerudi pale Kajiado, na usisahau, ukiangalia hii nyumba nilitangaza pale kwanza, ilikuwa imejengwa vibaya sana. Hii nyumba client ako diaspora na alikuwa ametengenezewa nyumba mbaya. Cause hata ukiangalia sehemu zingine pale juu ya roof tumefanya kuongezea pale kwa concrete gutter, ilikuwa imejengwa kama shule na and I'm sorry client mwenye alitengenezewa hii nyumba, naona sahii tunapelekana vizuri sana, lakini Mungu alifanya tupatane ndio nikusaidie, pia wewe unisaidie. Ukiangalia concrete gutter my client ilikuwa imetengenezwa hata sijui ilikuwa inakaaje. Na kitu ya kwanza wacha ni appreciate my cousin Sila ndio ameweka hiyo roof. So tunangojea mabati cause leo tunataka kufunga kazi, tupatane sasa next year. Sila pale ndio ameweka sasa roof. Namba yake ya simu ni 0724062121. Jamaa ako talented, yani boma yetu sisi wote tuko talented. Ukiangalia Prezzo anafanya molding, lakini kuna kitu by the way nataka kusema leo kabla tuende kufuka mwaka. Tumekuwa site zote zenye naenda mingi ni zile ziko na tatizo, na mingi unapata client ni wale wote wako diaspora, wako Amerika, wengi wako wapi, unapata nyumba zao zimejengwa vibaya. Na mimi nimekaa chini sasa na my team, tukaona wacha hizi nyumba tuanze from scratch. Nyumba tutakuwa tunaanza chini, mi najua kila kitu, so client itakuwa nampatia ufunguo na utakuwa unaona nyumba venye tunaanza chini, venye inaendelea na venye tunakuja kumaliza, cause unapata nyumba tumekuja kuona mingi ziko na shida mingi, client wana complain, tukienda kufanya molding, yani kuna shida mingi, tunataka kutatua hiyo maneno na team Prezzo. Mimi kama Prezzo niko ready kusaidia clients wote wananipatia kazi, na mimi uniitie kazi hata ya choo ama nini, mi sichagui. Pesa ni pesa, kazi ni kazi. So next year nyumba tunaanza from scratch, tunaenda kupatia client ufunguo, na mtakuwa mnaona lazima tuweke video hapo YouTube, tutakuwa tuna upload kila mahali, tutakuwa tuna post kila mahali social media zetu, tutakuwa tuna post hapo, na unaona nyumba venye itakuwa inachomoka, nyumba itakuwa inajengwa vizuri, tunaweka roofing vizuri, tuna idiria tunafanya vizuri, modi vizuri, rangi nayo tutakuwa tunaua. So wana team Prezzo tuko ready tusaidie clients, cause many clients wenye tuko nao wako diaspora na unajua wako mbali, mafundi wenye wanapata wanasema wanawakulia pesa zao, watu wenye wana nini wanawapata wana complain. Ukienda pale site unapata imejengwa vibaya, lakini clients wangu wa diaspora wenye mna watch hiyo video mkuwe ready, Prezzo wako awasaidie. Kijana mwenye anamjua Mungu ako hapa awasaidie. Mi sitaki ati kukula pesa zako, mi nakulanga zile za haki, ile ya haki ndio itanisaidia. Ukiangalia kama client kama huyu ni client nimemsaidia sana na tunapelekana vizuri step by step, namwambia tupite hapa na sisi tunapita hapo. Ukiona nyumba yake, hata hii nyumba ilikuwa imejengwa kama shule, eh? Lakini nikakuja pale kwa concrete gutter tukabomoa hiyo concrete gutter tukaianza upya, ndio tukaongeza sehemu kadhaa, roofing ika hivyo. Design ya hii roofing ya hii nyumba iko inakaa hivyo, lakini mi Prezzo siku ya kwanza venye nilifika site client aliniita cause nilikuwa na kazi pale Baburi Fescon 1, ndio nilikuja nikaangalia hii nyumba nikaidesign kila kitu na nyumba iko sawa, rooms chini ziko sawa, roofing pale juu ndio ilikuwa na shida, lakini tunaona tumeitengenezea pale juu kwa concrete gutter. Kuna sehemu moja nilikuwa nafuruta nje, zingine naingiza ndani, na naona nyumba imechomoka vizuri. Tukiwa na kila tukadesign hiyo roofing. Ukiangalia roofing ni very simple and unique kazi. So namba yangu ya simu 0726675694. Oh, so ukiangalia tumekuja hii phase ingine, nataka tuzunguke hii nyumba yote round, muone venye iko chini. Kuna kitu mimi nasemanga, kitu ya kwanza Mungu alinipea talanta, ile talanta Mungu alinipea na appreciate sana. Si unajua watu wengi kazi hizi tunafanya, mtu anasema yeye amesomea lakini hakuna kitu. Mi natumia talanta. Kwa hii nyumba ukiangalia venye ilikuwa, hata architect mwenye alichora hii nyumba na hata akiona hiyo video, hii nyumba iko Kajiado, angalie nyumba venye alichora na venye saa hii iko. Kwa hii nyumba pale juu kwa hiyo concrete gutter ndio nilitengeneza at least ikuwe na face. Hata ukiangalia unaona iko suppose clients wengi, ukiangalia hii shamba yote hii side Optiven ndio ameuza hii shamba, so clients wote wako diaspora wenye wata watch hii video na watakuja wenye wamenunua shamba Kajiado.
Kama nyumba yake inaweza kaa hivyo na mabati, si mabati huku tunataka kuweka dekra ile grey, tunataka kuweka mabati ya dekra ndio nyumba itoke vizuri, na si complicated, ni very simple. Hata ukiangalia concrete gutter venye nisha mold, cause sitaki tukikuja kuweka mabati tuchafue nini ile mabati na simiti. Nisha mold hiyo gutter vizuri, tumemaliza. Ni kuweka mabati na maji sasa inaanza kuenda kwa underground tank. Tukimaliza inapanda huko juu kwa stand ya tank ya maji. Kitu iko sawa. Usisahau kuingia hapo YouTube, najiita Prezzo Logistic Mouldings, uangalie venye tunafanya kazi, uone venye kijana mdogo ako nowadays, venye Mungu amembariki na talanta. Hii yangu ni talent. Mimi sikusomea kazi ya mjengo, lakini naijua from scratch na kuja kumaliza. Hiyo ni gift. Mimi sikusomea kazi. Kuna mtu anaweza sema mwenye anatambua kazi yake na hajasomea. Kitu kuna mtu amesoma, na mimi pale sijasomea hii kazi, lakini tukienda kwa ground hawezi niambia kitu. Ukiangalia roofing yake iko very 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 smart, itatoka vizuri sana, na niliwaambia tunapeleka step by step, na next year tunaanza nyumba from scratch. Tuende sasa the other side, nataka kuwapeleka hii nyumba iko na four faces, uone yote round venye inakaa. So hapa ni back side. Hii ni side ya nyuma, ukiona kako sawa. Mi na enjoy kazi yangu na na appreciate kazi yangu. Kitu ya kwanza, wale tunafanya kazi ya construction, hata ukifanyia client kazi, babangu aliniambia kitu kizuri kabla mwenyewe akione afurahie, wewe kwanza roho yako ifurahie. Na ukiona imeingia kwa construction na upitishe pesa ndio ikuwe mbele, hapo hakuna na dadangu, bradhangu, hapo hakuna kitu inaweza kukusaidia. Kitu ya kwanza ile mimi nasemanga, wacha kazi mbele, pesa nyuma. Wacha kazi itangulie, pesa itakuja baadaye. Kitu ya kwanza ukiangalia huyu client tumepelekana vizuri na yeye. Mi hata sijaisumbuana na yeye. Mimi hata nafanyanga kazi yake, natoka mimi naenda, ananiambia, "Alex, inakuwa ni wewe hautaki kulipwa." Kitu ya kwanza unajua, Mungu chenye amenibariki nacho na naangalia, usiangalie mahali umekanyanga, mtu anaangalianga mahali anaenda. Cause kitu ya kwanza kama ningepeleka pesa mbele, mimi singekuwa hapo. Mi ile natakanga ni kazi. Kwanza kazi smart, hiyo ndio kitu ile mi natakanga. Na mi tangu nianze kufanya hii kazi sijaisikia client hata mmoja akicomplain akisema Prezzo umenifanyia kazi mbaya, sijui amenipost huku social media. Hiyo ni kitu hata hamutaiona. Cause kitu ya kwanza mi sijaingia field juu nikuwe na ile tamaa ya pesa. Kwanza kazi, na kuna kitu nasemanga, unaweza tengeneza jina miaka 10, lakini sekunde moja ubomoe ile jina iishe kabisa. Ndio hiyo kitu sitakangi, cause mi hii kazi nimeteseka nao sana, nimeng'ang'ana sana mpaka leo jina yangu Mungu akakuja kuinua ile jina ikajulikana. Na kitu ya kwanza mi nasema kazi ya Mungu, kutoa tithe ndio imefanya nifike hapo, na ni neema ya Mungu, cause kuna watu wengi wako na talent wako pale, lakini bado talent zao hazijaonekana, talent yao haijang'aa. Cause ukiangalia kitu ya kwanza hapo kitambo awali, watu wa mjengo walikuwa wanaonekana si watu, wale si watu. Lakini for now ukiangalia, huyu kijana mdogo kama huyu amejituma, anafanya mambo kama haya ya mjengo. Cause ile kitu najuanga kwa hii dunia mambo ni matatu. Kitu ya kwanza watu ile wanang'ang'ana ni wakuwe na pesa, mtu akuwe na kagari kazuri na mtu ajenge nyumba mzuri. Na ukiangalia Prezzo ako ile kati ya hizo vitu tatu, ako construction. Kazi yangu ndio hiyo. Naingia pale, tuma comment fupi fupi, chukua namba yangu pale, tupigie, tukufanyie kazi yako. Cause kitu ya kwanza unajua leo kuna vijana wangu wanafunga kazi pale Oyugis, bado kuna kazi yangu inaendelea pale Malindi na kuna kazi yangu iko side za Ukambani pale. Date 27 tutakuwa pale Rongai Rimba, tunaanza kazi hapo. Date 28 tutakuwa pale side moja inaitwa Kikambala, iko pale karibu na Mtwapa, na Mtwapa si tunaanza kazi hapo, bado tutakuwa Malindi. Hatupumzike, acha tupumzike. Kesho ni Sunday na Monday 26 Boxing Day. Kuna roofing inaanza na kazini yangu pale Ukambani. Tunaanza roofing hapo. Ukiona ni nyumba mzee nimepost last week but one. So nataka kubomoa hiyo yote.
Tuweke roofing mzuri na turudi pale tupige plaster, tuweke molding na tupaint, na client ame appreciate kazi yangu. Ni ukiangalia wale nawafanyia kazi pale ni watu wa zamani, ni wazee kama mamangu na babangu, lakini hata hawaamini venye nawapeleka. Wanaona, wanasema hawajaiona kijana kama mimi. Wanasema Mungu tu azidi kunibariki. Wenye tunafanya hii kazi ya mjengo, kitu ya kwanza tuangalie clients. Clients ndio kila kitu, na ukiangalia clients wako venye unawafanyia kazi, Mungu atazidi kuinua kazi yako. Hata kama si kazi ya nini ya construction, ile kazi unafanya, make sure umetia bidii. Na ile kitu ingine na kujanga nasema, usiingize ukora kwa ile kazi. Ile tu kidogo utakula miaka mingi kuliko pesa ukule siku moja ishe, ama ukuje heri kidogo kidogo ukule miaka mingi. Kama huyu client tumepelekana vizuri sana na tunakuja kutoboa. Mi sijai muona na macho. Mimi ananipigianga tu simu, tunaongea na WhatsApp call pale, mi sijai muona na macho, lakini siku moja ile atakuja Kenya tutaonana. Ni clients wengi nimewafanyia kazi wako diaspora, sijai waona na macho, na mimi nawafanyia kazi mzuri, nachukua video na watumia, wanaangalia venye nyumba tunaendelea. So nyumba iko hivyo, wenye walikuwa wamejenga hii nyumba from scratch, naweza waambia sasa mkuje muone nyumba ni safi kabisa, imetokelezea. Na bado hatujaweka mabati, hatujapiga molding kwa madirisha, tumefanya kwa concrete gutter, na kama imechomoka hivyo, je, ikiisha itakuwaje?